Habari ya familia?
How's your family?
Nzuri.
Eh?
Nzuri.
Nzuri.
Mbaya.
Sasa mbona unasema nzuri na ni mbaya?
And why are you saying it's good while it's bad?
Nani ametambika kwenu?
Be?
Nani ametambika?
Who has initiated?
Sijajua.
Hujajua?
Ndio.
Shika picha. Nyumbani ni wapi?
Take the pictures. Where is your home?
Nyumbani ni Arusha.
Nyumbani kwenu kabisa.
Arusha.
Ndio shina la familia yenu ilipo.
Ndio.
Where is your family root?
Baba yako na mama yako.
Kiukweli baba simjui.
Hebu naombeni jamani tunyooshe mambo. Sema amen.
Amen.
Huko mbali wala sio Arusha.
You are very far, you're not in Arusha.
Na kuna tambiko lilifanyika kwenu.
And there is initiation that was done at you.
Jamani, mtoto ni damu.
A child is blood.
Mtoto, kuna tambiko lilifanyika kwenu.
There is initiation that was done at your home place.
Ndio baba.
Kuna tambiko? Kwa sababu baba yako alienda kukushtaki
Ilifanyika nyumbani.
Because your dad condemned you
kwao.
Ndio.
to his family.
Sawa?
Ndio.
Na wakafanya tambiko urudi.
And they did initiation so as you can go back.
Ndio.
Sasa hivi kila kitu kinakuona unanuka.
Right now, everything is seeing you jumping.
Ni kweli baba.
Oyo, kuna mambo nikiongea hapa ni aibu.
Listen, the things that are shameful.
Kwa sababu hili tambiko lilifanyikia kaburini akachinjwa.
Because this initiation was done to the grave.
Kwa hiyo kinachokucontrol ni nafsi ya mtu aliyekufa ambaye kimsingi ni babu yako.
And the spirit that monitors you is your grandfather.
Saidie baba.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Nahitaji kuwa salama. Naomba chupa 7 ya damu ya utakaso katika jina la Yesu.
I need to be saved. Bring 7 bottles.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Nisikilize.
Listen.
Nisikilize. Wakati mwingine jitahidi kuwa huru kueleza ukweli.
Ndio.
Be free to speak the truth.
Maisha haina kuigiza, maisha ni ukweli.
Life has no drama.
Ndio.
Life is truth.
Mara nyingi unaota uko kijijini alafu kijiji chenyewe ukijui.
Most of the time you dream in the village and you do not know that village.
Ni kweli. Ni kweli.
Kijiji chenyewe hakijui lakini anajiona yuko kule.
You do not know that village and you see yourself in that village.
Wakati mwingine anakula mpaka chakula huko.
At times you eat there
Kweli.
Anaamka ameshiba.
and you get up, you're satisfied.
Tu kabisa. Anaamka tumbo limejaa.
Deliverance is
Come out! Get out! Eh? Utataka. I am Prophet Jackson. Come out! Lete damu. Leo sio kesho. Tumpe Yesu makofi. Utaki na wakati nina hati ya kuwakomboa. Utataka vizuri. Kwa heri. Tayari.
Chapie Yesu makofi kwa ajili yake. Ongeza tena makofi kwa Yesu.
Simama mwanangu. Pole. Njoo.
Asante. Saidie familia yetu inateswa na baba.
Tulia sasa. Hivi jamani tunaelewana?
You really understand me?
Nimekuja hapa.
I'm here.
Ukiona mkono umekufikia sio mimi, ni Mungu.
Oh yes, my Father.
When you see the hand has reached you, it's not me, God.
Eh? Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Mimi ni kazi ya mikono yako.
I'm the work of your
Hii ni kazi ya mikono yako.
Hii ni dozi ya siku 7.
hands. This is a dose of 7 days.
Baada ya hapo utakuwa mtoto, utakuwa wewe sasa.
After then, you'll be you.
Mpaka sura itabadilika.
Until your face will change.
Oh yes. Ongeza makofi kwa Yesu.
Unafanya nini sasa?
Hallelujah.
Sasa mbona unanipigia magoti? Basi tupige wote.
Let us all kneel down.
Nimeteseka muda mrefu.
Sasa mimi sio Mungu.
I am not God.
Wewe unanifanyaje huyu?
Mpe Yesu makofi. Hallelujah.
Nenda kapige magoti pale madhabahuni.
Go and kneel.